Ningependa kusema ya kwamba ni vibaya sana kwa wewe mwaminio katika maisha yako uwe bado mpaka saa hizi, especially wale wameokoka kwa muda mrefu, you have not mastered the way you win your battles. Wanajeshi wakienda vita, hata wakati mataifa mawili yanapigana, lile taifa ambalo litashinda, yale mataifa mengine huwa yanauliza walitumia ndege za aina gani, walikuwa na mabomu ya aina gani, ni silaha gani walizotumia. Na unakuta hata mataifa mengine na majeshi yao yanaanza kuagiza zile silaha zilisaidia hiyo taifa kushinda vita. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba na wewe kama mwaminio, kwa sababu tuko katika vita, the world is not a playground, it is a battleground. For you to succeed, for you to reach your destiny, there is a battle to be fought. But how do you win your battle? Kuna watu ambao vita vyao vile wameshindana ni bahati. Yaani ni mambo tu yalifanyika akajipata ameinuliwa, amebarikiwa, amesimama, lakini hawezi kukuambia ni nini nilifanya. Na ni vizuri kuwa na uhakika ya kwamba niko na njia, niko na strategies ambazo Mungu amenipatia. Na unajua katika vita huendi na silaha moja. Ukienda na risasi moja peke yake unaweza kushindwa. Lazima uwe na silaha tofauti. So ni kumaanisha ya kwamba wewe kushinda vita lazima ujue how do I win my battles. Na ukijua vile huwa unashinda vita, it will be easy to win again and again and again and again, because Jesus is the same yesterday, today and forever. Na ndiposa tumekuwa tukisema ya kwamba kukomaa kwa Mkristo kunategemea mambo mawili. Jambo la kwanza, vile yeye mwenyewe amekubali Mungu akambadilisha. Kuna watu wamekaa katika wokovu sana.